Karibu katika mafunzo ya Catechism, mafunzo ambayo yanaongozwa naye Right Reverend Maurice Muhatia Makumba, askofu wa Jimbo Katoliki la Nakuru.
Tunaendelea na mafundisho yetu ya dini tunapotafakari juu ya kanuni yetu ya imani. Mafumbo ya uchanga wake Yesu Kristo. Yesu Kristo alipozaliwa kule Bethlehem, mji wa Daudi, kuna mafumbo kadha wa kadha ambayo tunaweza kusema kwamba pia yana ukaribu sana katika hali ya utoto wake Yesu Kristo. Kwa mfano, tunaelezewa jinsi Yesu Kristo alitahirishwa siku ya 8 baada ya kuzaliwa. Hii ilikuwa ishara ya kumwingiza Yesu Kristo katika uzao wa Ibrahimu. Hii kwamba kwa kupitia Kristo, tukirudi nyuma yale ambayo Mungu alikuwa amemwambia Ibrahimu, Mungu anatimiza yale aliyokuwa amemwahidi Ibrahimu. Anafanya kwa njia gani? Injili inatumia kile kitendo, ile ishara ya kumtahiri mtoto Yesu Kristo, kwa sababu kwa Wayahudi kutahiri mtoto ilikuwa kumuingiza katika uzao wake Ibrahimu. Hivyo basi kumuingiza katika taifa teule, taifa la agano. Pia inaonyesha kwamba Yesu Kristo aliishi chini ya sheria, sheria ya Mungu, sheria ya watu wa Israeli. Yeye aliabudu kama Waisraeli wenzake. Alilelewa akakuzwa akiwa mdogo kama Myahudi. Ndio sababu tunamuona mapema sana anapelekwa kutolewa katika hekalu. Mapema sana tunamuona akiwa kule hekaluni anazungumza na wakuu wa sheria, wataalamu wa sheria, anawauliza maswali na kujibu mengine. Alikuwa amekuzwa na kulelewa katika sheria ya Mungu. Fumbo lingine katika utoto wa Yesu Kristo, ile fumbo tunaita fumbo la Epifania. Epifania maana yake ni kujionyesha au kufunuliwa kwa Masia wa Israeli kwa ulimwengu mzima. Kama katika kuzaliwa Mungu alijionyesha kwa Wayahudi, katika Epifania Mungu alijionyesha na kujifunua kwa watu wa mataifa. Na sherehe ya Epifania inasherehekea kuabudiwa kwa Yesu Kristo na wale mamajusi kutoka mashariki, pamoja na ubatizo wake katika mto Yordani na ile sherehe ya kipekee kule Kana, harusi ya Kana. Yesu anaendelea kuonyeshwa kwa mataifa. Ameanza kuvunja mipaka ya taifa lake la Israeli na kuonyesha jinsi yeye amekuja kama mfalme, sio tu wa wana wa Israeli, ndio wana wa Israeli na zaidi ya wana wa Israeli, watu wa mataifa, ulimwengu mzima. Mamajusi wanasimamia ama wanachukua mahala zile dini zingine zilizozunguka Israeli ambazo sasa zinamsalimu mfalme mmoja wa ulimwengu mzima. Hapa kanisa linatuonyesha jinsi Injili inaona matunda ya kwanza kutoka kwa mataifa. Matunda ya kwanza kutoka kwa mataifa, shukrani kwa umwilisho. Hawa mamajusi wanakuja Yerusalemu ili wamwabudu mfalme wa Wayahudi. Maana yake wanatafuta katika Israeli kiongozi wa kipekee ambaye anaongozwa au wanaongozwa kumfikia kupitia ile ambayo Injili ya Mathayo inatuambia nyota ya Daudi. Yeye atakuwa mfalme wa mataifa. Katika kuzaliwa yeye ni mfalme wa Israeli. Lakini katika Epifania na mambo yanayomzunguka baada ya hapo, inaonekana wazi jinsi Kristo atakuwa pia mfalme wa mataifa. Kuja kwao wakiwa wapagani, kuja kugundua Yesu Kristo na kumwabudu kama mwana wa Mungu na mkombozi wa ulimwengu, inaonyesha kwamba walichukua safari yao Na kuelekea kwa taifa la Wayahudi ili watokee, ili wapate kupokea kutoka kwa taifa la Wayahudi Masia aliyekuwa ameahidiwa ulimwengu mzima katika Agano la Kale. Kwa hivyo Epifania inatuonyesha mataifa yote yanamsujudia na kumwabudu Mungu wa kweli ambaye ametokea katika taifa la Israeli. Kutolewa Yesu hekaluni. Kutolewa Yesu hekaluni kunamuonyesha kama kifungua mimba, mwana wa kwanza ambaye ni wa Mungu, ni wa Bwana. Wanapoonekana pale Simeoni na Ana, hawa wawili wanaonyesha matarajio ya Israeli nzima ya kukutana na huyu Mwokozi ambaye ni Yesu. Yesu anatambulika kama Masia aliyengojewa kwa muda mrefu, na Simeoni anamtaja kama mwanga wa mataifa, utukufu wa Israeli. Lakini pia yeye atakuwa ishara itakayopingwa. Na hapa tumeshaanza kuona jinsi umasia wa Yesu Kristo ni tofauti na matarajio ya wana wa Israeli. Yeye atakuwa ishara itakayopingwa. Haya maneno yameshaanza kuashiria maisha au sehemu ya mwisho ya maisha ya Kikristo, yaani mateso yake Yesu Kristo, maisha ya msalaba, maisha ya kupanda Kalvari, ama njia ya kutimiza mwito wake kama Masia. Na tunaambiwa kwamba upanga utapenya moyo wa Bikira Maria. Maana yake Bikira Maria atashiriki kwa karibu sana katika maisha yake Yesu Kristo, hivi kwamba hata mateso ambayo Kristo atapitia, Bikira Maria atayapitia. Na tunaona vizuri baadaye, tutaona jinsi hata mpaka pale chini ya msalaba Yesu Kristo anapokufa, Bikira Maria yuko pale na Yesu anatamka maneno yake, baadhi ya maneno yake ya mwisho anaelekeza kwa mama yake Bikira Maria na kuelekeza kwa yule mwanafunzi aliyempenda. Kutorokea Misri. Kutorokea Misri. Mara nyingi tunapozungumzia nchi takatifu au tunapozungumzia ambayo tunaitwa Holy Land, baadhi ya wataalamu wanasema kwamba Misri ni sehemu ya Holy Land. Misri ni sehemu ya Holy Land kwa sababu historia nyingi kutoka katika Agano la Kale ndefu kiasi imechezewa katika nchi ya Misri. Kuna sehemu kubwa sana ya Agano la Kale, haswa vitabu vya kwanza katika vitabu vya kwanza katika Biblia, haswa kutoka Hesabu, Kurudia, katika kumbukumbu ya mafundisho ya Musa na kadhalika. Hii historia ya taifa teule imefanyika kwa pakubwa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo ni sawa kuita Misri sehemu ya nchi takatifu, sababu watu wa Mungu, taifa teule, wameishi ndio katika Israeli, lakini pia waliishi katika Misri. Na isitoshe, Yesu Kristo alipozaliwa ameishi katika Israeli na ameishi katika Misri. Na Yesu Kristo ameanza kuishi Misri wakati ametorokea huko baada ya malaika kumuonya Yosefu katika ndoto kwamba amchukue mtoto na mama yake awapeleke Misri kwa sababu kuna wafalme ambao walikuwa wanataka kumuua. Yesu ameishi kule Misri kwa muda fulani mpaka Yosefu tena alipotokewa na malaika akaambiwa hatari kwa maisha ya mtoto imeisha, sasa rudisha mtoto nyumbani. Kwa hivyo kuna sehemu ya maisha ya Yesu Kristo aliishi Afrika. Kuna kontinenti mbili tu, kuna mabara mawili tu ambamo Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli, ameishi, Afrika na Asia. Kwa hivyo hata sisi wa Afrika, hili ni jambo ambalo mara nyingi tunaweza kujivunia kwamba Mungu alijifanya mtu, Mungu aliishi kwetu hapa Afrika, Mungu aliishi hapa Misri, Mungu alitembea. Juzi nilikuwa naambia mtu mwingine, kwanza ya maji ya mto Nile, maji ya mto Nile ndio maji ambayo yanatumika sana kule Misri. Maisha yote wana wa Misri yanazunguka ule mto wa Nile. Mto wa Nile unatoka wapi? Unatoka hapa East Africa, kwa Lake Victoria, jinsi sisi tunaelewa. Na kama Yesu Kristo alitumia maji ya Nile, unaweza kusema Yesu Kristo alitumia maji yetu hapa karibu sana, kutoka kwa mto Victoria, kwa ziwa Victoria. Kwa hata sisi tuna uhusiano wa kipekee na Yesu Kristo ambaye aliishi katika bara la Afrika. Kwa hiyo Misri ni sehemu ya nchi takatifu. Tunaweza hata kusema kwamba bara la Afrika ni sehemu ya nchi takatifu, ardhi takatifu, sababu Mungu ametembea ardhini humu Afrika. Hii ni sehemu ya mafumbo. Kwa nini Mungu alichagua hiyo sehemu ya Asia na hii sehemu ya Afrika ziwe makao yake mwanao Yesu Kristo? Haswa Afrika, Mungu alikimbilia Afrika, alimtoroshea mwana wake Afrika, aichukue makao hapa. Hapa Afrika Yesu alikuwa mkimbizi. Yesu alikuwa mkimbizi. Mungu Mwana alikuwa mkimbizi. Kwa sababu jinsi Injili inavyotuambia, alikuja kwa watu wake, lakini watu wake hawakumpokea. Maisha yote yake Yesu Kristo aliyeishi chini ya uvuli wa mateso tangu awe mdogo, kama kukimbia kifo. Yeye alishiriki kikamilifu kutoka mwanzo katika maisha ya mateso. Kutorokea kwake Misri na kutoka kwake Misri kurudi nyumbani kunatukumbusha ile safari ya kipekee ya wana wa Israeli ambayo huitwa Kutoka, Exodus. Maana yake Yesu Kristo ndiye sasa Musa mpya ambaye amekuja kuongoza watu wa Mungu, sio Israeli peke yake, Waisraeli na watu wa mataifa katika safari ya kutoka mpya, kutoka Misri mpya, maana yake nchi ya utumwa mpya, utumwa wa dhambi, kuwavusha bahari ya Shamu ambayo sasa ni maji ya ubatizo, na kuwaelekeza katika nchi ya ahadi ambayo ni mbinguni, maisha ya utakatifu, maisha ya Mungu. Kwa hiyo mafumbo Yesu Kristo, hata vitendo vinavyofanyika katika maisha yake, yale ambayo yanamtokea, yana mafundisho mengi kwetu sisi ambao ni wafuasi wake Yesu Kristo. Katika maisha yake alipokuwa amekuwa mtu mkubwa, ameanza kuwa kijana mkubwa, ameanza hata kujihusisha na kazi kama ile ya baba yake Yosefu, baba mlinzi. Tunaelezewa jinsi Yesu Kristo, inagusiwa tu, alipokuwa kijana alianza kuishi maisha ya kawaida ya kijana kama wakati wake. Baba yake mlinzi Yosefu alikuwa seremala, na tunaambiwa kwamba mapokeo ya kanisa pamoja na kugusiwa na Injili, Yesu Kristo aliishi maisha ya kawaida, lakini maisha yaliyojificha. Lakini tunaweza kusema kwamba yeye alikuwa seremala kama baba yake mlinzi Yosefu. Nazareti, nyumbani kwao Nazareti, ndio ilikuwa shule yake ambapo alipokea elimu kutoka kwa walimu wake wawili wakuu, Yosefu mlinzi, mama yake Maria. Hao ndio walikuwa walimu wa Yesu Kristo katika shule ya Nazareti, ambapo Yesu Kristo alianzia uhai wake, maisha yake. Hii shule, mbali na mengine yote, ilikuwa shule ya Injili. Ilikuwa shule ya Injili. Na katika hii shule ya Injili, kila mara tunasikia kwamba kulikuwa na ukimya. Kulikuwa na ukimya. Yosefu mwenyewe alikuwa mtu mkimya sana. Hata Bikira Maria alikuwa mkimya. Alichotenda kilikuwa kutafakari haya mambo ambayo Mungu alikuwa anatenda katika maisha yake. Na kutoka kwao Yesu alijifunza umuhimu wa ukimya. Hata ile kupatikana kule hekaluni baadaye, wazazi wake waliporudi kumtafuta, sababu alikuwa amepotelea katika umati wa watu. Hiki ndicho kitendo cha pekee ambacho kinavunja, naweza kusema, ule ukimya unaozunguka Yesu Kristo kama kijana. Kile kitendo peke yake anapopatikana kule hekaluni akiwa kijana, hapo ndio tunafunuliwa kidogo tu Juu ya maisha ya ujana wake Yesu Kristo. Tunajua vizuri jinsi amezungumziwa katika Injili, jinsi alivyokuwa anauliza maswali, jinsi alikuwa msikifu. Haya yote tunaonyesha, yanatufungulia kidogo tu dirisha la kutazama na kuangalia katika maisha yake Yesu Kristo alipokuwa kijana. Kidogo tu. Na maneno ambayo yanatoka katika kinywa chake ni haya: hamukujua kwamba nilistahili kuwa katika nyumba ya Baba nikifanya kazi ya Baba? Labda unaweza kusema ni maneno ya kwanza ambayo sisi wasomi wa Biblia tunasikia yakitoka kwa kinywa chake Yesu Kristo. Maneno ya kwanza kabisa Yesu Kristo ni jibu analitoa kwa wazazi wake wanaomtafuta kwa sababu amepotea. Wazazi wake hawakuelewa undani wa haya maneno yake Yesu Kristo, lakini waliyakubali kwa imani. Naambiwa kwamba Maria aliweka haya maneno na hivi vitu vyote.